Kutoka sehemu tofauti tofauti. Nawakaribisha katika ibada ya mchana wa leo, siku ya leo ambao ni ya baraka. Mungu ameendelea kuwa mwema, ameendelea kuwa mwaminifu, ni mlinzi na ni mtenda makuu. Amen. Na leo tuko na wapendwa kadhaa, tuko pamoja nao. Kuna wale ambao ninafahamu kule waliko. Ndugu Matuku ako kazini, Pastor Steve ako nyumbani, Elder Franco ako nyumbani. Tuko na Angela ambaye ameingia studio. Haleluya. Na sisi tuko hapa na Mungu ataenda kunena na mioyo yetu. Amen. Kabla hatujasikia neno la Mungu, tutaenda kusimama na tutaenda mbele za Mungu. Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 tunamuona mtumishi wa Mungu kwa jina Petro alikuwa ameviziwa na Mfalme Herode. Ni kwa maana ilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Mungu walikuwa wanapitia kuteswa, kudhulumiwa, tribulation. Na Stephen alikuwa amekwisha uliwa kupitia kwa kupigwa mawe, na sasa haikuishia pale. Petro akawekwa gerezani na akaenda akafungwa ndani. Lakini Biblia inasema kwamba wapendwa, in fact wa ushirika, walikuja pamoja na wakaomba na Mungu akatenda muujiza wa haraka. Wakati Biblia inaposema kwamba let us be our brother's keeper, Mungu angependa kila mmoja akabebe mzigo wa mwenzake. Na wakati mwingine wapendwa wanalemewa na mizigo ni kwa sababu hawana wapendwa wanaweza kuwasaidia, kwa sababu number one, hawajali. Tunaishi nyakati ambazo wandugu na wandada hawajali yale wenzao wanaopitia. Maadamu wao tu maisha iko sawa, hakuna chochote kinacho watatiza, wako na afya. Wakati wengine wanasumbuliwa na afya, hiyo sio shida yao, kwa sababu furthermore sio dada yake, sio ndugu yake, sio auntie, hawana ukoo. Lakini ni vizuri tuelewe kwamba kupitia kwa damu ya Yesu Kristo imesababisha na imetufanya tuwe wandugu na wandada wa baba mmoja ambaye ni Mungu. Amen. So walipoomba, Mungu alijibu maombi yao, ni kwa sababu aliangalia ndani ya mioyo yao akaona hakukuwa na unafiki. Wakaona upendo waliokuwa nao kwa ndugu yao Petro, na ilisababisha Mungu atende muujiza ambao haukuwa unatarajiwa kwa haraka. Na punde tu Petro akafunguliwa na akaonekana akibisha mlango kule walikokuwa. Roho wa Mungu ako na uwezo wa kuconnect na wale ambao wamebeba your burden. Praise the name of the Lord. Na asubuhi ya leo ningependa tuweze kubeba mzigo pamoja na our deputy presiding bishop, Dr. Paul Munyiri, ambaye mwanaye Amos Kagiri ako na shida la moyo na anatarajiwa kwenda India Thursday kwa ajili ya kufanya heart transplant. Hiyo sio rahisi, hiyo sio rahisi. Na wakati mwingine tunaona mambo mengine inatendeka tu kwa wengine na Mpendwa mmoja akanguzwa sana kwa sababu Munyiri yako katika kanisa la Syokimau, na Syokimau wamechukua huu mzigo kama mzigo wao kama kanisa. Dada mmoja kwa kunguzwa sana ameenda bank akakopa 2 million, akakopesha kanisa kwanza washughulike, atalipwa baadaye, japo tu yeye atalipa tu interest kwa bank, yeye akirudishiwa milioni yake 2. So huu ni upendo, na huu ndio upendo ambao Yesu Kristo alisisitiza tukawe pamoja nao. Amen. So ningependa tutasimama na tutamwombea Amos. Unajua Mungu ako na uwezo wa kubadilisha mipangilio. Saa hizi kwa wakati huu Amos anaishi na kifaa ambacho ni cha kuboost moyo wake unapoenda chini, unapozima, kama tu gari. Vile gari ikizima unaweza restart, hivyo ndivyo sasa ana survive. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingine hii afya tu Mungu ametupa, wakati tunaamka, unaamka tu unainua mikono, unajisikia uko sawa, unaweza kula chapati umalize, uitishe ya pili. That is a great miracle. Na wapendwa, ni makosa sana kuringa na afya. Na afya ambayo Mungu ametupa ni ili tukamtumikie. Nilimwangalia Amos kwa sababu nimekuwa huko, tumeenda pia pamoja na my wife, na kijana tu anaomba tu Mungu ampatie nafasi ingine ili Mungu aone vile anaweza mtumikia. Na usingojee wakati huo, kwa sababu Mungu anatupatia afya, anatupatia time, lakini we do joke around with God. Tunachezea Mungu sana. We do a lot of things to benefit ourselves. Tunafanya vitu nyingi na hii afya ambayo tumepewa, lakini ukikombea what you do na hii afya ambayo umepewa na what you do for God, utapata mambo yale unafanya ndio na kumbe kuna wakati mtu anaweza fika, yani kwa sababu niliangalia kijana hiyo siku kwa sababu alitoka kwa bedroom na it was a miracle. So mama anashuhudia akisema kijana hata kutoka bedroom kwenda washroom ni kibarua. Haleluya. Lakini wewe unaweza toka hapa uende mpaka hata hapa hivi mguu. Wapendwa, tunastahili tujifikirie na tujiulize ni kwa nini Mungu ameturuhusu tuishi tukiwa na afya, ni kwa nini Mungu ametubariki na kazi wakati kuna wengine tunawapita kwa barabara na vibakuli. Wapendwa, we belong to God, na maisha ambayo tunastahili tuishi ni maisha ya kumwabudu tu Mungu na vyote tulivyo navyo. Ningependa tusimame na tuombee Amos. Ambia Mungu anyooshe mkono wake, amguze Amos. Mungu ndiye muumba wetu na ndiye aliumba viungo vyote vya miili yetu. Anajua kuspare, ako na kila aina ya spare ya kiungo ambacho hakiko sawa katika miili yetu. Ewe Mungu uishiye milele, tunaunganika pamoja mchana wa leo, Mungu wa mbinguni, kwa sababu Biblia inasema tubebeane mizigo sana. Wakati huu Bwana, tunaungana na familia ya our Deputy Presiding Bishop Munyiri pamoja na Madam Mary, tukiomba kwa ajili ya kijana yao Amos ambaye ako na shida la moyo. Ninakuita Bwana sana wakati huu, nyosha mkono wako wa uponyaji, gusa moyo wa Huo moyo. Baba wa mbinguni, safari ya India twaikabidhi kwako. Baba mbinguni, akienda kule, naomba Mungu wa mbinguni muujiza utendeke. Bwana, you are still a miracle working God. In the name of Jesus, my God and my Father, touch Amos, perform a living and a lasting miracle in the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch him, touch him. Tunanena uponyaji katika mwili wake in the name of Jesus. Gharama ni kubwa, naomba ushughulike kwa jina la Yesu. Twaomba tukiamini na hata kushukuru. Amen, amen. Haleluya, tunaweza keti. Wapendwa, hayo maombi yasikomee pale, tuendelee kuomba kwa sababu hata kama safari ya India ni Thursday, ni kuenda kungojea, kwa sababu ili moyo upatikane ni lazima mtu akufe na awe ameandika will, kwa sababu tunaelewa sana Wahindi wao hawazikwi, wao huchomwa. Na Wahindi Mungu amewasaidia wao. Kuna wale huamua watakapokufa, wanapokufa tu viungo ambavyo vinaweza kusaidia walio hai vitolewe. Haleluya. So pia pamoja na kwenda India for heart transplant, pia ni vizuri tuombe Mungu moyo upatikane kwa haraka, kwa sababu unaweza enda pale kae mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, na pia moyo ukipatikana uweze, kwa sababu tunaelewa kwamba heart transplant ndio the most complicated organ. Hallelujah. Yeah, so upatikane. Na wapendwa, kwa sababu nilitaka kuuliza, ningependa niseme hivi. Kama kuna kanisa nimeona washirika wa wanapuuza mambo ni Pefa Church Imara Daima. Why am I saying that? Kuna watu wanakaa na shida nyingi, hata zingine za kuna mtu anajua hapa kuna shida, but wanaamua tu. Utasikia mpendwa akisema wacha tu nitajiombea, wacha nitajiombea. Lakini ni vizuri tuelewe kwamba kuna shida katika maisha ya washirika ambazo zinahitaji intervention ya mchungaji. Kuna vitu za kukata, kuna vitu za kukataa. Na ndio naona ni vizuri kushare, kwa sababu mchungaji anaweza akakusaidia hata jinsi ya kuconfess. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Munyiri aliniambia hii shida ni shida imeanza upande wa mke wake. Babu ya Amos alikuwa na tatizo la moyo pamoja na ngoo yake, na inaenda hivyo. Hizo zinaita family pattern. Na ni vizuri tuelewe kwamba kuna shida ambazo zinapata wapendwa ambazo ni za kifamilia, na usipochukua hatua mapema inaweza kukuhangaisha sana. Na wale ambao huwa wanakuambia kwamba hakuna haja ya ushinde ukishare na pastor, kushare na mtu yeyote, huo ni shetani. Kwa sababu kazi ya shetani ni kuua. Haleluya. Shetani anaweza elewa tu uko na shida fulani, lakini ukae ukiwa umenyamaza. Na kuna wengi hapa tu wako na shida, si za moyo, zingine za kifamilia, lakini mambo yanafika mwisho na mpendwa anakata tamaa. Amen.
Mimi nakuanga hapa, mimi ni rahisi kupatikana, lakini shetani amefunga mawazo ya wapendwa wakauke kivyao, na utakuja kupata vitu zingine zimeleta shida kubwa, ni vitu ambazo zingechukuliwa. Ninapenda hapa kuna wapendwa fulani tumesaidiana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu wengine wako na walimu hapa, kuna wengine wamejifanya kuwa walimu, kuna wachungaji wadogo ambao have never been appointed, lakini wamejifanya kuwa wachungaji. Praise the name of the Lord. Na naweza sema at least sasa already nimegundua wawili watatu, na naomba Mungu kwa sababu wamesababisha a lot of division in this church. Praise the name of the Lord. May God deal with them graciously, not harshly. Amen. Hallelujah. Ningependa tuingie kwa neno la Mungu na ningependa tufungue Biblia zetu. Wakati wetu uko sawa kabisa. Wednesday, na ninawauliza wapendwa, kama huwa unaenda kazini siku ngapi kwa mwezi? Hallelujah. Si tunaenda mwezi mzima, na kama una nafasi unaomba ruhusa ili at least usilipwe mshahara ambao umepungua, si ndio? Na katika nyumba ya Mungu kuna wapendwa wengi spiritual life yao imepungua sana kwa sababu ya kuwa absent. Unajua Biblia inasema tumtafute Mungu maadamu anapopatikana. Kila asubuhi mke wangu anarauka mapema sana, and after devotion anaingia kwa devotion ya JCC na wakati mwingine Kingdom Seekers, na saa 10 JCC unaweza pata live parking iko na mangari kama 60 ya watu wamekuja kuconnect with God. Hallelujah. Lakini sasa hapa tunabarikiwa tu na vitu ndogo tu ndogo tu na unatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kuna haja ya kuinua kiwango cha kumtafuta Mungu ili tumuone. Kuna sehemu nyingi tunahitaji kumuona Mungu. Ukimuona Mungu kwa maisha yako, pia tamani umuone Mungu kwa familia yenu. Na mambo mengine haiwezi fanyika tusipopandisha kiwango cha kumtafuta Mungu. Amen. Hii maisha ya kuja kwa ushirika ukijisikia, kuja kwa maombi ukijisikia, ni maisha ambayo yanakuja kuathiri our generations. Kwa sababu Mungu ametuokoa season hii tuweze kuombea kwa haleluya. Kwa enyi vijana, Mungu amewaokoa katika season hii ili muweze kufanyia kazi maisha yenu ya kesho. Amen. Wandada, kuna kazi nyingi ya kufanya. Unaona Timotheo alianza kuombewa na shosho yake. Hakuwa amezaliwa. Praise the name of the Lord. Mungu nibariki na wajukuu ambao watakuwa wanakuheshimu, watakupenda na watakuwa wa maana katika kizazi hiki. So kama umeona tu Mungu kwa maisha yako, watoto wako pia kuna wajukuu, kuna maanti kule mama ametoka, na pia upande wa dadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niache kuongea, lakini wapendwa, ninaomba tu tuone haja ya kuinua kiwango chetu cha kumtafuta Mungu badala ya kuja kukimbia wakati umesukumwa na mambo. Amen. Usingojee wakati utakuja kusukumwa na mambo. Wacha kuwe na maombi ambayo yatakabiliana na mambo yatakapokuja.
Maombi pia ni investment. Kama vile tu wengi wanajinyima, wana invest for their future life. Hallelujah. To invest pia kwa Mungu, kwa kumtafuta kwa maombi, kutoa sadaka, dhabihu, kujitolea kwa kufanya kazi kwa mikono yetu and even our resources. So ningependa nisome Hebrews chapter number 11, verse number 4 to 9, na huenda tu nitaweza kutako probably mstari moja ama miwili kulingana na muda. Msiofu, nitaangalia time. Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa 4 mpaka mstari wa 9, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Mstari wa 5, kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Mstari wa 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahala pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Mstari wa 9, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa mchana wa leo. Asante kwa jinsi umetukusanyisha hekaluni mwako sana wakati huu kusudi ukanene na mioyo yetu. Tufungua mioyo yetu Mungu, tukikuuliza hakika neno lako likapate nafasi, sio kwa akili tu, bali pia kwa mioyo yetu, Mungu wa mbinguni, na ili likawe la msaada kwa maisha yetu ya sasa na maisha yetu ya baadaye. Tunanyenyekea mbele zako Mungu tukiomba sasa ukachukue nafasi ya kutupa kile ambacho umetuandalia mchana wa leo. E Mungu, ninanyenyekea mbele ya uwepo wako nikiomba ukanitumie Bwana kuleta maudhui yako kwa wanao ambao umewaleta hekaluni mwako mchana wa leo. Ni asante Roho Mtakatifu, tusaidie kulielewa neno la Mungu Bwana, tukapate tafsiri iliyo sahihi. Kwa jina la Kristo Yesu naomba nikiamini na hata kushukuru. Amen. Amen. Hallelujah. Mchana wa leo ningependa tujifundishe somo ambalo ni la muhimu sana kwetu wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningependa tuweze kujifundisha kuhusu imani igusao moyo wa Mungu. Faith that touches the heart of God. Faith that touches the heart of God. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 10:38, na siku za mwisho wenye haki wataishi kwa imani. Na hii imani si imani katika familia yenu, si imani katika marafiki zako, sio imani Kwa kazi yako, sio imani kwa biashara yako, lakini ni imani katika Bwana. Imani katika Bwana. Imani katika Bwana. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri tuelewe, huenda tukawa na vitu ambavyo vina attract our faith. Praise the name of the Lord. Lakini ni vizuri tuelewe kwamba vyote ambavyo vinaweza kuattract imani yetu ni vitu ambavyo ni temporary, ni vitu ambavyo vinaweza kuwepo leo na kesho zikawa hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapendwa, tunaweza kuweka imani yetu kwa Mungu. Tunaishi nyakati ambazo wapendwa wengi ijapokuwa wameokoka, imani walionayo siyo imani ambayo inaweza kuunguza moyo wa Mungu. Ni kwa maana ni imani ambayo inaegemea vitu vya dunia hii. Praise the name of the Lord. Na ningependa tuelewe wapendwa, jinsi Biblia inavyosema katika kitabu cha Zaburi 11:3, wakati misingi itakapotingizwa, wenye haki watafanya nini? Kile ambacho unaweza fanya wakati kazi yako imetingizwa, kwa maana unaweza kuwa na kazi mwaka huu na in the next 3 years ukawa hauna kazi, kazi ikapotea. Unaweza kuwa na afya nzuri mwaka huu, lakini in the next few years afya ikawa haipo. Unaweza kuwa pia hata na watoto, lakini ikafika wakati wakawa hawapo. Ilifika wakati kile chochote ambacho Job alikuwa nacho, siku ikafika akawa hana. Praise the name of the Lord. Aliishi kipindi cha habari njema, lakini all of a sudden akajipata katika kipindi cha habari mbaya. Wapendwa, maisha ambayo tunaishi sio maisha ya kila wakati kusikia habari njema. Unaweza jipata katika season, kipindi cha habari mbaya, na tunaona habari zikaja, vyote ambavyo mali aliyotafuta kwa miaka nyingi, within a span of few hours ikawa haipo. Haleluya, ikawa haipo. Within a span of few hours pia watoto wakawa hawako. Within a span of few hours afya ikapotea. Lakini tunamwona akisema katika Ayubu 19:25, ninaamini nitaishi kwa sababu mkombozi wangu yu hai. Ina maana kwamba imani ya Ayubu haikuwa kwa vitu alivyokuwa navyo. Wengine hata imani yao iko kwa TV ya 43 inches, kwa sababu umebarikiwa wewe, hata uwezi ukaenda maombi, ni kwa maana kuna kitu unataka kuangalia. Kuna siku itafika uwe hata una hamu ya kusikia kelele yeyote, hata ya redio. Haleluya. Hata watoto wakiongea hapo, endeni, mnanipigia kelele. Praise the name of the Lord. Wengine kwa sababu imani yao iko kwa prestige, unaweza kula kile unataka, lakini kuna wakati utakuwa na vitu na uwe hauna appetite. Unasema nipigieni nini? Tumajani na niwekewe ndimu. Haleluya. Unaambiwa hapana, siwache utengenezewe. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tunapaswa kuwa na imani ambayo inaweza kugusa moyo wa Mungu. Na imani ambayo inaweza kugusa moyo wa Mungu ni imani ambao msingi wake ni Mungu. Haleluya. Na ndiyo sababu Ayubu anasema, Nilikuja duniani tupu na nitarudi tupu. Kwa hivyo hata kama vitu haviko, hiyo hainisumbui. Lakini kuna wengine wanasumbuka sana mpaka wanakuwa na stress, mpaka wanakuwa na depression kwa sababu wamepoteza tu kazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa kitabu cha Waebrania, mwandishi anazungumzia kuhusu imani ni nini, anatoa maelezo katika mstari wa kwanza, lakini sasa kuanzia mstari wa 4 anazungumzia matendo ya imani, kwa sababu imani inapaswa kuwa hai, na chochote kilicho hai kinastahili kiwe na uwezo wa kutembea. Praise the name of the Lord. Kinaweza kutenda mambo, kinaweza kuzaa. Imani can produce. Na mambo ambao anazungumzia, ninamuona anazungumzia production aina mbili ya imani iliyowekwa kwa Mungu, iliyo katika Bwana, ambayo ni imani inayogusa moyo wa Mungu. Na hii imani ya kwanza, imani kile ambacho inazaa, tunaona imani inazaa kitu inaitwa obedience. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu naona kuna Enoch alifanya nini? Alitembea na Mungu, na kuna Abraham aliyeambiwa na Mungu, toka nchi yako kwa watu wenu, enda mpaka mahali nitakapokuonyesha, na sikwambii ni wapi. Yeye kile alifanya si kuuliza maswali, ni kuamini tu. Amen. Mungu anamtokezea katika Genesis chapter number 22, anamwambia nitolee Isaka mwanao kuwa dhabihu. Yeye haulizi maswali kusema Mungu tafadhali, sasa huyu mwana nilimuomba for a period of 25 years, sasa amekuwa mwana niliyemngojea kwa muda mrefu. Hakuna maswali, ni kutii. Praise the name of the Lord. Alafu sasa nimetangulia kusema kwamba mojawapo ya imani ambao iko kwa Mungu, ambayo inagusa moyo wa Mungu, ni lazima iwe imani ambao ina utiifu. Haleluya. Ni imani ambao iwe inapenda kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wacha kwa hizo dakika kidogo tu tuingie mstari wa 4. Hii ndio nilikuwa nafundisha Wednesday na haikuisha na nitaendelea. Na ndio niliwaambia hata wakati mwingine kuwa na desire ya muachiliwe kazini, ukimbie uje kwa ibada ili maisha yako ya kiroho iendelee kuimprove badala ya kuendelea kuwa absent. Na ukiwa absent kazini utakuja kupata mshahara imepungua. Haleluya. Sasa mstari wa 4 Biblia inasema kwa imani Abili, haleluya, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu. Sasa ukirudi Genesis chapter number I think 4, yes, chapter number 4. Hebu tuangalie, kwa sababu sasa ningependa tuweze kushika kile ambacho sasa ninazungumza na kinazungumziwa hapa, kwa sababu mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania ana quote Genesis na ni matukio yaliyotukia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Aha, na mstari wa ngapi? Mlango wa 4, mlango wa 4, mlango wa 4, Biblia inasema mstari wa kwanza, now Adam knew Eve his wife, and she conceived and bore Cain, and said, "I have acquired a man from the Lord." Then she gave birth again, this time to his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep. So hawa watoto wawili walikuja duniani kwa uwezo wa Mungu. Na ningependa kila mmoja wetu aelewe hapa, umekuja katika dunia hii kwa uwezo wa Mungu. Haleluya. Maadamu unapoendelea kuishi, elewa kwamba uko katika dunia hii kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu. Sasa hawa vijana wawili wako duniani kwa uwezo wa Mungu. Kitu kingine, Mungu hakuwaacha tu wakae katika hii dunia kumangamanga. Aliwapatia kazi ya kufanya ambao ingewapa riziki. Praise the name of the Lord. Na wengi wenu Mungu hajawaacha, amewapatia njia na namna ya kupata riziki mkiwa katika dunia hii, na ili msibaki kuwa wa kuombaomba. Haleluya. Msibaki kuwa wa kutegemea msaada. So walio kuja duniani walikuja kwa uwezo wa Mungu, na Mungu akawapa njia na namna ya kupata nini? Riziki. So kile ambacho unafanya kinachokuletea kipato ni Mungu amekupatia. So akampatia Abel uwezo wa ufugaji. Haleluya. Alimpatia idea, na hiyo idea ikazaa kazi ya ufugaji. Alafu Kain akapewa idea ya kilimo. Ukipata idea lazima Mungu aprovide mahali hiyo idea itakuwa manifested. So alikuwa analima, na in this case akawa analima matunda. Praise the name of the Lord. Siku za leo ukienda kama sehemu kama Murang'a, Kiambu, utapata wale wanalima kahawa, kuna wale wanalima majani, kuna wengine sasa pia avocado ni kilimo. Praise the name of the Lord. Makandamia. So kuna wenye wanapata riziki zao kupitia kwa miti ya matunda. Haleluya. Ama mimea ambayo inazaa, na wakiuza wanapata nini? Riziki. So hawa kila mmoja alikuwa ana kitu ya kufanya. Lakini sasa hapa ikafika wakati unaona huyu Mungu ambaye anatupa vitu. Haleluya. Number one, anafanya hivyo kwa kuonyesha wema wake katika maisha yetu. Kwa sababu kila aina ya baraka, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, inaonyesha matendo ya wema wa Mungu katika maisha yako. Kwa maana kile ambacho uko nacho kuna mwingine ana. Haleluya. Kazi ambayo uko nayo na hata unaidharau, kuna wengine wanasema Lightning alipata kazi kama ya so and so. Praise the name of the Lord. Na sasa inafika wakati Mungu anaitisha sadaka. Haleluya. Kuna wakati hufika Mungu anaitisha. Haleluya. Ni kwa maana nimeona kuna familia ambazo mzazi aliuza kama si shamba ni mashamba kuelimisha watoto wake wasome, akitarajia watakuja kumsaidia wakati wa uzee. Lakini wengine baada ya kufanyiwa hivyo wamefaulu sana, wamepata kipato, na wengine hata wameona haina haja waendelee kukaa katika hicho kijiji walizaliwa na wazazi wao.
Kuna wazazi wanahangaika ni kana kwamba hawakuzaa na kusomesha, wanakula shida. Sijui ni mwezi gani, kuna mama, kuna mahali dada yangu amehamia na pale akapata rafiki, na siku moja nikampigia simu na akaniambia wacha nikupatie rafiki yangu umsalimie. Na dada yangu alikuwa amemweleza habari zangu. So nilipomsalimia akaniambia na uniombee sana. Nikamuuliza mama mtangazaji, kijana yake ni journalist. Praise the name of the Lord. Akaniambia niombee sana kwa sababu mimi kile ambacho ningejisaidia nacho niliuza nikasaidia kijana wangu asome, lakini amenisahau. Na iliniuma kwa sababu unajua ninamsikianga pia hata akitangaza. Haleluya. Kwa sababu ako katika zile media ambazo ni sifiki na zinalipa vizuri. Royal Media inalipa vizuri. Amen. Na sasa huyu kijana mama anasema nimuombee angalau apate chaku. In fact hata hiyo siku aliniambia nimnunulie unga kwa simu. Haleluya. Na unaona mzazi akifanya haya yote kwa sababu Mungu alimtumia wewe, Mungu alitumia wazazi wako, especially mama akakubeba. Haleluya. Na akajifungua ndio ukawa mtu katika dunia hii. Akawasaidia, akasaidiana pamoja na baba, ukasomeshwa, na kama hukosomeshwa hiyo haina shida. Amen. So mzazi ako na haki ya kukwambia kwamba nahitaji hii. Kama hauna ile anahitaji, unaweza mwambia sina hii, lakini sikue hakuna chochote. Unaweza kosa hiyo umpatie ile unaweza, lakini si kumwachilia. Sasa Mungu akaitisha sadaka, na unaona Mungu alijua sadaka inaweza patikana kwa hawa wote wawili. Kila mmoja alikuwa na mahala ambapo angepata sadaka. Ni kwa maana uzuri wa Mungu, he can't ask what he knows that you don't have. Hallelujah. Mungu huwa anaitisha vitu ama kitu anajua unaweza pata. So Kain alikuwa na uwezo wa kupata sadaka na ni nzuri. Pia Abel alikuwa na uwezo wa kupata sadaka nzuri. Lakini sasa mstari wa mahali tumesoma Genesis chapter number 4, verse number 3. Ikawa hatimaye Kain akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4, Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Ukiangalia wakati ule Kain alileta sadaka, hakuna maelezo mengi. Lakini nataka tuelewe kwamba kutokana na imani ambayo Abel alikuwa nayo kwa Mungu, yeye alienda number 1, akachagua mwanakondoo wa mzaliwa wa kwanza, first born, kwa mifugo yake, kwa kondoo zake. Number 2, iliyokuwa imenona. So yeye alitumia time kutafuta sadaka. Praise the name of the Lord. Na alielewa yule ambaye anaitisha anapaswa kupewa kile.
Ambacho ni kizuri, na mtu ambaye anajua hivyo ni mtu aliye na imani na huyu ambaye ameitisha. So Abel akawa na imani na Mungu, hata kama atampatia hii ya kwanza na imenona, si ni yeye amempa na anaweza kumpatia ingine, lakini Abel alienda tu akaokota. So unaona kwa hii sadaka ya Abel ina maelezo, na ni vizuri wapendwa tuelewe kwamba wakati imani yetu iko kwa Mungu, then hiyo imani itatushawishi kumwabudu Mungu, kwa sababu pia wapendwa, kile ambacho kinajitokeza hapa katika Genesis chapter number 4 ni ibada. Hallelujah. Ni ibada, na Mungu anataka aone how could these two guys worship him with the things which God had already blessed them with. Na nataka tuelewe kwamba Mungu anajua vitu ambazo ametupa, na vitu ambazo Mungu ametupa ni vya kumwabudu yeye. Na inafika wakati Mungu anatuwekea mtihani, kwa sababu what is happening hapa sasa, hapa ni mtihani wa jinsi wanavyoweza kumwabudu Mungu kutokana na vitu ambavyo Mungu amewabariki. Kumbuka kwamba Mungu hawaambii waende wakaombe. Unajua kuna watu huomba sadaka. Si unipatie bao, nipatie 20. Sasa niende nikatoe, si unipatie kafinche. Kuna wengine ukuja kwa Mungu na sadaka za kuombaomba. Lakini sasa hawa Mungu alitaka tu watoe kutoka kwa zile amewapa. So nimesema hii imani yetu kwa Mungu inatushawishi. It convicts us to worship God with our best. Hallelujah. With our best what? Sema number one. Hallelujah. Resources. With our best resources. With our best time. Hallelujah. Mungu si ndiye ametupa wakati. Angependa pia tumwabudu na wakati ulio bora. Amen. Wakati huu uko fiti, ndio wakati ambao unastahili uwe nambari moja wakati inapofika wakati wa kumtumikia Mungu na wakati wako. Yes, wengine hapa wako na uwezo wa kufika ibada before time. Lakini wengine utaona tu wanajifuta tu. Ni kama hii kuna hii tractor, hii caterpillar. Hallelujah. Naona tu anakuja tu anajiweka majira, hata anajua amechelewa na hata hataki kuharakisha. Na vile wakati mwingine unaweza angushwa
Na Wakatoliki wakienda misa au wanaenda misa na wewe unakuja ibada, wao wanakimbia wasichelewe na nini? Na misa. Lakini wale ambao ni wa kuabudu huchelewa na ibada. Lakini wale
ambao tunawapuuza, wao wanaheshimu wakati wao inapofika wakati wao na Mungu. Haleluya. Utasikia niondokee, naenda wapi? Wengine wale wa mosque, duka zifungwe hata kama ulikuwa na unataka. Haleluya. Praise the name of the Lord. Wanaamini hata kama uko na pesa ngapi huwezi nunua duka mzima. Haleluya. So wewe kaa, Mungu wao ndiye wa kwanza. Lakini sisi hapa tuna mark dash dash Tuesday dash Wednesday dash, Thursday dash, na Saturday tu unakaa unafikiria, unajua kama leo kumeamka na baridi, unakaa niende nisiende. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Abili imani yake ilimshawishi kumtolea Mungu what was best. Na nataka niseme kwamba hata leo hivyo ndivyo Mungu anapotaka. Nataka mnipatie tu dakika 5, niseme maybe mambo mawili matatu kutoka kwa huo mstari wa 4, tutakuja kuendelea na ninaomba Wednesday tukuje. So sasa mstari wa 4 Hebrews, sasa tumetoka Genesis. So mstari wa 4, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa tunaona watu wawili wameulizwa wafanye kitu sawa, lakini baadaye kunakuwa na utofauti. Na ile shida iko hapa, mmoja imani yake ilikuwa kwa vitu ambavyo Mungu alimpa. Imani ya Kaini ilikuwa kwa vitu ambavyo alimpa. Na nataka tuelewe kwamba wakati imani yetu iko kwa vitu ambavyo Mungu ametupa kuliko kuwa kwa Mungu ambaye ni mpaji, inapofika kumwabudu, ibada yetu itakuwa na kasoro. Ni kwa sababu ibada ya Kaini kwa Mungu ilikuwa na kasoro, ni kwa maana imani yake haikuwa kwa Mungu mpaji, bali ilikuwa kwa vitu alivyopewa. Na ndivyo ilivyo kwa wapendwa wengi kanisani, inapofika kumwabudu Mungu na matoleo yetu, hapo sasa kunakuwa na utofauti. Ni kwa maana kuna wengine wanamwabudu Mungu wakiwa na uchoyo na wengine wanamwabudu Mungu kwa ukarimu. Na nataka tuelewe kwamba ibada inao kubaliwa na Mungu, kwa sababu ibada inaweza kataliwa, ni ibada ambayo imani iko kwa Mungu. Imani iko kwa Mungu inamaanisha kwamba ninaamini kwamba mimi ni wa Mungu, mimi ni mali ya Mungu. Therefore I can even offer myself to God. Praise the name of the Lord. And that is why haina shida kwa wengine kujitolea kufanya kazi ambao wengine wamekataa kuifanya, because they know the energy they have ni Mungu amewapa. Hallelujah. Ujuzi walio nao ni Mungu amewapa. And therefore utapata kwao ni rahisi kujipeana kwa Mungu. Hallelujah. Mara nyingi hii kanisa inaoshwa na mtu mmoja ambaye anaamini kwamba afya amepewa na Mungu, nguvu amepewa na Mungu, na hata kama hakuna mwingine anaweza fanya peke yake, ni kwa maana anamwamini Mungu kwamba hakika anastahili kufanyiwa hii ambao wengine wanashindwa kufanya. Imani kwa Mungu inatusaidia kujua kile wengine wameshindwa kufanya, naweza fanya peke yangu, because it is not about God and us, it is about God and myself. Praise the name of the Lord. Na kila mmoja ndiye anajua kile Mungu amemtendea. Wengine wanasahau na inakuwa makosa kusahau. Kaini alisahau yeye kuja kwake duniani ilikuwa ni mpango wa Mungu. Hallelujah. Na kupata kazi ya ukulima ni ilitokana na Mungu. Na unaposahau kwamba uko duniani hii kwa mpango na kusudi la Mungu, unaposahau kwamba chochote ulicho nacho Mungu Resources, with your substances, kunakuwa na kasoro. Ni kwa maana hii ibada inafanywa na mtu aliye na moyo wa uchoyo na ujanja. Praise the name of the Lord. Kaini alikuwa mjanja, alijifanya kuwa mjanja, lakini nataka tuelewe kwamba Mungu anajua ujanja wa kila mmoja. Mungu anajua wale ambao mwabudu kwa ujanja, ulegevu na uchoyo, na anajua wale ambao umwabudu kwa ukarimu. Abili alimwabudu Mungu kwa ukarimu, hakuhesabu gharama. Lakini wengine wetu hakika tuna reserve. Kain alireserve matunda yale fresh, hakutaka kumwabudu Mungu nayo, na sisi tuna vitu fresh. Praise the name of the Lord. Tuko na vitu fresh ambazo huwa hatutaki tumwabudu Mungu navyo, mbali hizo vitu tuna reserve ni za mahitaji yetu. Hebu jiulize, unapoingia supermarket unaingia na pesa ngapi? Na unapoingia hekaluni unaingia na ngapi? Haleluya! Unapofunga safari ya kutembea kwenu reserve kupitia kwa matatu ama kwa Uber ama taxi ama kwa njia yoyote, unatumia pesa ngapi? Na unapokuja hapa kanisani kumwabudu Mungu ambaye ndiye aliyekuleta duniani hii na ndiye amekupa kila kitu, basi je, Mungu akiangalia anaona kasoro ambayo imeletwa na moyo wa uchoyo na ujanja? Ni kwa maana Kaini kile alileta, it was not equivalent with what God had blessed him with. I want us to understand this afternoon. Mungu ako na macho ya kuangalia. Hallelujah. Na God knows your ability. Mungu anajua uwezo wako. Mungu anajua uwezo wako wa kumtolea. Hallelujah. In fact, hapa Mungu anajua wale ambao wako na uwezo wa kumtolea 50. Mungu ako na uwezo wa kujua wale wako na uwezo wa kumtolea 100. Mungu anajua wale wako na uwezo wa kumtolea 200, 300, 500, 1,000. Anajua kwa maana yeye ndiye anapeana uwezo. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya roho ya uchoyo pamoja na ujanja, ibada yetu ya kwa mbele za Mungu inakuwa na kasoro. Na nataka tuelewe kwamba ibada yeyote ambayo imebakisha haiwezi nguza moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu unanguzwa na ibada ambayo imekamilika, na ibada ambayo imekamilika ni ibada ambayo ni ya ukarimu, ni ibada ambayo ni ya kumpenda Mungu, inaonyesha upendo, ni ibada ambayo iko na msukumo wa upendo. Hallelujah. Kuna watu ambao wana treat their children more than God who blessed them with those children. Anawatreat vizuri sana. Kuna watu they treat their friends very fairly. Hallelujah. Ukikutana naye unamnunulia chapati, karanga, yes, na kadhalika, lakini inapofika zamu ya Mungu, Mungu anashindwa. Sasa kwa nini nilimpa? Na aliwekwa alama. Haleluya. Baada ya kuingiwa na chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka tuelewe kwamba hata tukianza kuwachukia wale ambao wamegundua siri ya kumwabudu Mungu, we cannot stop them when it comes kubarikiwa na Mungu. We can't stop them. Hallelujah. Kwa sababu wameelewa source. Na mchana wa leo, elewa source, elewa source, elewa source.
Hata huo mstari siwezi nikaumalizia, ni kwa maana Mungu, Biblia inasema Mungu alishuhudia, alishuhudia, alishuhudia. Praise the name of the Lord. Kuna siku nilitembelea shush wa my wife, ni aged, na tulipomtembelea tulimpatia tulikuwa tumejipanga. Amen. Na sasa baada ya kumpatia vitu ambazo tulimpatia, akatuambia tushikanishe mikono hivi. Haleluya. Na akafurahia sana. Na sitakwambia vitu nyingi alifanya, lakini alitamka kubarikiwa mara nyingi, mara nyingi. Wapendwa, ibada yetu ikimpendeza Mungu, Mungu anatamka baraka. Hii Biblia inaposema kwamba alishuhudia sadaka za Abeli, ni matamshi ya nini? Ni matamshi ya baraka. Fanyia Mungu ibada, abudu Mungu kiasi ya kwamba ataweza kutamka vitu vizuri, vitu vizuri. Praise the name of the Lord. Huyu shusha alitamka baraka nyingi, lakini sasa Mungu nje, Mungu nje. Haleluya. Na akawa hataki tuondoke kwa sababu amefurahia. Wacheni wapendwa tu, kila wakati tunapokuja mbele ya uwepo wa Mungu tufanye vitu ambavyo vitafurahisha moyo wake. Ikiwa ni matoleo, wacha ifurahishe moyo wa Mungu. Ikiwa ni wakati wetu, wacha Mungu afurahie wakati ambao tumempatia. Haleluya. Kama ni kupeana talanta zetu, haleluya. Waimbaji mnakuja hapa even before time, you tarry in the presence of the Lord. Haleluya. Kwaya, si unaona hata hii kwaya yetu, mojawapo ya njia ambayo iendelei, hawajapeana wakati wao kipaumbele, kipaumbele kwa Mungu. Praise the name of the Lord.
Wewe hata angalia hapa kwa jirani zetu, utawapata wanakutana hii siku na hii siku na hii siku.
Haleluya. Lakini hapa